Bwana Yesu asifiwe na Mungu akubariki sana. Katika sehemu iliyotangulia nimeishia nikielezea mfano wa mwanamke Mkananayo ambaye Yesu alimwambia una imani kubwa, imani yako ni kubwa. Kwa nini alimwambia imani yake ni kubwa? Imani yake ilikuwa kubwa kwa sababu aliongeza kitu kinaitwa persistence, ustahimivu. Imani inakuzwa na ustahimilivu. Imani, kumbuka, imani inaendana na tumaini. Kwa alikuwa na tumaini sana, alikuwa na ustahimilivu kweli kweli. Alistahimili yale maneno makali aliyoyasikia kutoka kwa Bwana Yesu. Imani inaendana na ustahimilivu. Kwa hiyo ustahimilivu maana yake ni uvumilivu, ni ile patience. Ustahimilivu maana yake ni kucancel out kila unachokisikia kingine. Unasema hicho sio kweli, ukweli ni huu. Imeandikwa pale na pengine, imeandikwa na pengine, imeandikwa na kwingine kwamba huu ndio ukweli. Kwa hiyo mimi nasimama na huu ukweli no matter what. Niliishia na mfano nikielezea jinsi ambavyo siku hizi katika mifumo inayoweza kukusaidia kuna rushwa zimeshonelezewa kwenye mfumo, huwezi kutoka. That is part of tribulation. Yani hiyo ni sehemu ya dhiki tulionayo ulimwenguni. Sasa leo nilitaka, amini katika sehemu hii nilitaka tuende kwenye Mathayo sura ya 8 mstari wa 8 mpaka wa 13. Hapa tutakutana na Centurion. Nilishaelezea mfano kidogo. No, huu mfano sijaelezea. Haya ni Mathayo sura ya 8 mstari wa 8 mpaka wa 13. Ngoja nisome kwanza afu tutaelezea. Anasema yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi ni sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Okay, ngoja niweke background hapa. Huyu alikuwa ni akida. Akida alikuwa ni mtu ambaye si Myahudi, hakuwa Myahudi huyu. Alikuwa ni mtu wa taifa jingine. Akida kwa kimombo sikumbuki hasa ni nini, lakini ni centurion nafikiri. Alikuja akamkuta Yesu, alikuwa na kijana wake anaumwa. Sio kijana wake wa kumzaa, bali ni mtumishi, mfanyakazi wake anaumwa, yuko katika hali ya kufa. Akaenda kwa Bwana Yesu akamwambia, Bwana, naomba umponye kijana wangu. Sasa sijui ndo huyu ambaye watu wengine pia walisema, Bwana, huyo ni mtu mzuri anatusaidiaga, mponye kijana wake. Kwa hiyo alipofika kwa Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, aha, basi nitakuja nyumbani kwako nimponye. Yule bwana akasema, wewe uje nyumbani kwangu bwana? Mimi, ngoja tuone hapa. Anasema yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Angalia maneno yanayofuata hapa, akasema, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Yaani ni mtu mwenye mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Umeona kanuni hapo ya imani. Kanuni ya imani inaendana na mamlaka ambayo mtu anayo. Kwa hiyo wewe mtu wa imani unayo mamlaka, ni lazima ukubaliane na ukweli huo. Kwa sababu unayo mamlaka, kumbuka kwamba mamlaka yale yanakuwezesha wewe ukisema neno liwe. Yaani ukimwamuru pepo, yani mamlaka ile ni halali, yani ina uhalali wa kumfanya yule pepo akafanya kile ulichoamuru, kufanya ule ugonjwa ukafanya kile ulichoamua, kile ulichokisema, kile ulichokitamka kikatokea, kuifanya ardhi ikazaa vile ulivyotamka, kufanya biashara yako ikafanikiwa vile ulivyotamka, kufanya kazi ikafanikiwa, kufanya ndoa yako, kufanya familia yako, kufanya watoto wako, kufanya huduma yako ikatoa matokeo yale uliyotamka. Unayo mamlaka. Lazima kwanza akili yako ibadilishwe, izoee ukweli kwamba unayo mamlaka. Hapo ni pagumu sana hapo. Ndipo panapohitaji hekima ya watakatifu. Ni pagumu.
Yako izoee kwamba wewe ni mtu mwenye mamlaka, uliyepewa askari chini yako, uliyepewa watumwa chini yako. Ni mtu mwenye mamlaka ambapo jeshi kubwa la malaika linasubiri neno lako. Ukilitamka lile neno lako, jeshi kubwa la malaika linaharakisha. Anasema malaika wa Bwana wanaharakisha kulifanya lile neno lilolitamka litimie, kulitimiza lile neno. Kwanza neno lenyewe linakimbia kwenda kutimiza kile ulichokitamka. Wewe ni mtu mwenye mamlaka. Kwa hiyo kumbuka hilo, au tambua hilo, au zoea hilo wakati wote. Umeiona hiyo kanuni hapo eh? Yaani ninachukua muda kuielezea hii kwa sababu ni kanuni nyeti kabisa, na ni kitu ambacho watu wengi wamekikosa. Yaani wengi wetu, sio watu wengi, inawezekana watu wote, aidha wamekikosa kabisa au kuna wakati fulani wao unafika wanasahau, wanajisahau, wanajiona kwamba wao ni watu wa kawaida tu. Anajiona kwamba mimi ni mwanadamu tu wa kawaida. I'm just a man, I'm only human. I can't do the supernaturals. I can't cause the supernaturals to occur. Siwezi kusababisha mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho yakatokea kwa sababu mimi ni mwanadamu tu. You are not just a man. You are not only human. You are not just a woman. You have authority katika nini? Katika nini? Mchakato wa kimamlaka. Kuna neno lake hapo. Nimelisahau hilo neno. Hierarchy, linaitwa hierarchy. Katika hierarchy ya Mungu wewe upo na sehemu yako. Yaani katika hierarchy, hierarchy maana yake ni mtiririko wa majukumu. Ukiwa unafanya kazi kuna kuwaga na ile organization structure. Ile structure inasema mtu fulani, kuna mkuu wa kampuni, kuna huyu anafanya hiki, kuna huyu mkuu wa fedha, kuna huyu mkuu wa uendeshaji, kuna huyu mkuu wa HR, kuna huyu mkuu wa hiki na hiki na hiki. Kila mmoja ana nafasi yake. Akifika ofisini yeye anajua kwamba mimi ni mkuu wa kitu fulani na kazi zangu ni hizi na ninazifanya, na nikisema huyu afanye anafanya. Mimi mwenyewe ni mtu mwenye mamlaka ofisini, ni mtu mwenye mamlaka. Nikimwambia mtu fulani nenda akafanye kitu fulani, anafanya. Yaani nategemea kwamba atafanya. Kesho yake nitamuuliza, ulifanya kile kitu, umefikia wapi, unahitaji msaada wapi ambapo unahitaji nikusaidie. Ni mtu mwenye mamlaka. Siombi mtu afanye kitu, sio ombaomba. Kwa katika hierarchy hiyo ya Mungu pia, hierarchy ya Mungu katika ufalme wa Mungu, wewe una sehemu yako unique. Ni unique position umepewa na Mungu. Nimeongea sana, nataka niongelee, nimalizie Bwana Yesu alivyosema hapa, lakini zingatia kweli kweli hiki nilichokisema ni cha muhimu sana, na wengi wanakikosa. Wanapoingia kwenye maombi wanasema mimi sistahili neno lolote, sistahili uingie kwangu Bwana Yesu, sistahili. Wanaenda na lugha ya yule bwana Kada, akida ya Kada, akida Kada. Haya, mstari wa 10, wa 10 huo. Bwana Yesu anasema, Biblia anasema Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Unamkumbuka yule mwanamke Mkananayo? Yesu alimwambia una imani kubwa, ni Mkananayo, sio Mwisraeli. Hapa huyu naye ni Mrumi, anasema sijaona imani kubwa kama hii. Imani kubwa ya mtu tayari anayechukua initiative, anayeelewa jinsi kanuni zinavyofanya kazi, jinsi kanuni za maisha zinavyofanya kazi, jinsi kanuni ya nafasi ya mtu inavyofanya kazi. Anaelewa huyu, sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli yote. Maeneo haya mawili Yesu alishangaa, hivi watu wanawezaje kuwa na imani kubwa namna hii?
Lakini eneo la tatu alimshangaa mtu mmoja anaitwa Tomaso. Alimshangaa alivyokuwa hana imani, na wengine tumeona alivyowashangaa. Alishangaa kwa kutokuamini kwao. Wako Israeli hawaamini. Na kwa nini aliwashangaa? Kwa sababu imeandikwa, habari za Kristo zimeandikwa, walikuwa wanamtarajia, na matendo walioyaona yale yalikuwa ni dalili kwamba Kristo amefika. Ni indicators. Ni indicators kwamba this is Christ. Walipewa ishara kwamba Kristo atakuja na haya, wameyaona hayo ya Kristo, hawaamini. Kwa hiyo watu wawili ambao Bwana Yesu aliwashangaa walifanya nini mpaka wakawa na imani kubwa? Kwa hiyo imani zao kubwa zilikuwa ni zipi? Ilikuwa ina maana kwamba walikuwa na imani kubwa, yani kimaumbile? Hapana, walikuwa na ufahamu wa jinsi imani inavyotenda kazi, kwamba inatenda kazi kwa kupitia kanuni. Kanuni zenyewe ni za kutamka neno, kuwa na subira, kujua nafasi yako, kutarajia matokeo ya yale uliyotamka. Unatarajia kwamba mimi nina wanafunzi, nina askari chini yangu, nikiwaamuru wanafanya, hawawezi kugoma, wathubutu kugoma waone. Hiyo ni kanuni ya msingi kweli kweli, ambayo ukiikosa hiyo inasababisha usipate matokeo katika vile vitu unavyovitarajia. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na sehemu zinazofuata.